Ni mwalimu na pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo hata ninyi pia tutasaidiana. Bwana asifiwe. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 8. Hivyo anza kufungua Biblia yako. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Huu mstari na hiki kitabu ndicho kitabeba somo letu na ujumbe wa somo letu. Kama Bwana amekujalia kuja na daftari na kalamu, andika hivi, yani ujumbe wa somo letu ambao tutatembea nao ni swali: nini maana ya neno ibada na kuabudu? Nini maana ya neno ibada na kuabudu? Mara nyingi tumekuwa wakati tunatoka nyumbani tunakuja kanisani, tunakutana na watu wengine, tunasalimiana, tunaongea, lakini kwa sababu ya muda tunaona muda unakwenda, kitu kinachokuja kutokea na jibu la kumwambia tunasema, Bwana, nina haraka naenda kwenye ibada, tutaongea baadaye. Nina haraka naenda kwenye ibada, tutaongea baadaye. Lakini je, unajua ibada yenyewe ni nini? Leo tutajifunza ibada ni nini na kuabudu ni nini. Bwana asifiwe. Jamani, kuna mtu ambaye anaweza akatuambia maana ya ibada ni nini? Yaani akatufafanulia kwamba ibada ni hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sio mhubiri, ni mwalimu. Sasa kwa sababu ni mwalimu, niombe kama kuna mmoja hapa anaweza akatuambia kwamba ibada maana yake ni nini kwa ufupi tu. Yupo? Naomba maiki tumpe Mama Nehemia, anaweza akatuambia ibada ni nini. Kumbe ipo.
Najaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibada ni kuandaa moyo wako na kuja kukutana na Yesu. Ndivyo ninavyofahamu mimi, ndiyo ibada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza akaongezea hapo? Yeye amesema ibada ni kuandaa moyo wako kwenda kukutana na Yesu. Bwana asifiwe. Yupo mwingine anaweza kaongezea hapo? Haleluya. Ibada amesema ni kuandaa moyo wako na kwenda kukutana na Yesu. Bwana asifiwe. Lakini kabla sija kufafanulia ibada maana yake ni nini, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata wale wanaokwenda kwa mashetani kuomba riziki zao, kuomba mahitaji yao, nao pia wanafanya ibada. Haleluya. Unajua hivyo? Ndio maana wanatoa sadaka. Bwana asifiwe. Ndio maana kipengele kilichoko ndani ya ibada cha kutoa sadaka, na wao wanatoa sadaka. Maana yake na wao wanafanya ibada. Haleluya. Lakini leo tutajifunza ibada ya kumwabudu Mungu aliyo hai, yeye aliyeshinda kifo na mauti, yeye ambaye ni mtetezi wetu, ni mwokozi wetu, aliyekuwepo na yupo na atakuwepo, atakayekuja kuhukumu ulimwengu, namna ya kumwabudu. Bwana asifiwe. Wakati nikiwa bado ningali mdogo, jirani yetu alikuwa bado hajamjua Mungu. Sasa yeye alikuwa anafanya ibada, anatoa na sadaka kwenye mti. Ipo miti fulani kule kwetu wanapenda kuipanda, afu inakuwaga mirefu sana. Yeye alikuwa anapenda kufanya ibada pale. Sasa mimi ibada zile wanapenda kufanya usiku sana. Sasa mimi asubuhi nikienda kwake kutembea pale, ninaona zile shilingi 100 na zile 50 50 za zamani zile zimejaa pale. Sasa kwa sababu mimi sijui, naziokota naenda nazo nyumbani, alafu namwambia mama, nimeokota hela. Ananiuliza, umeokota wapi? Kwenye mti pale. Rudisha, rudisha haraka sana hizo hela, rudisha. Sasa Mimi nauliza ni nini? Kumbe mahali pale walikuwa wanafanya sadaka, walikuwa wanafanya ibada na kutoa sadaka kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ibada ya miungu. Lakini leo tutaangalia nini maana ya ibada na kuabudu, ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Ibada ni kitendo chochote kile kinachofanywa kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Na utiifu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa ibada. Ndio maana mwanzoni nikakwambia hata wale ambao hawajamjua Mungu wanafanya ibada, lakini ni ibada ambazo hazimpendezi Mungu, ambazo ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka, Mungu alizikataa kabisa ibada hizo ambazo ni za kuabudu miungu. Haleluya. Labda nirudie uweze kuelewa vizuri. Ibada ni kitendo chochote kinachofanywa kwa unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu na heshima na shukrani na utukufu, aidha kwa Mungu au kwa kitu chochote. Nchi nyingine watu wanafanya tu ibada, wanaabudu sanamu kama ng'ombe tu, wanatengeneza kama ng'ombe, hapo hapo wanapiga magoti, wanaabudu, wanafanyaje, wanafanya mambo yao na sadaka wanatoa, nao wanasema tumetoka kwenye ibada. Na sehemu nyingine nikaona tena wametengeneza picha kama ya Yesu, wametengeneza kama sanamu, watu wanaenda pale wanainama, wanainuka, wanasema tuna mwabudu Mungu, tuna ibada leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ibada ni kunyenyekea kwa hali ya juu, tunapokuwa kwenye ibada tufanyeje? Tunyenyekee, si ndio? Lakini hebu tuthibitishe basi kwa neno hilo la kusoma Mathayo sura ya 4 na mstari wa 8. Msomaji, naomba ufungue Biblia yako. Naomba ufungue Biblia yako Mathayo sura ya 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Mstari wa 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa kwenye maombi ya siku 40, Shetani alikuja kumjaribu. Ukianzia sura ya 4 mstari wa kwanza utaona majaribu shetani aliyemjaribu Yesu ni zaidi ya hilo la kutaka amwabudu. Lakini ukisoma hiyo sura ya 4 na mstari wa 8 ndipo unaona shetani anamtaka Yesu amwabudu. Ndipo unaona shetani anataka Yesu mwana wa Mungu amwabudu yeye. Tena kwa kumtangazia kwamba ukinisujudia mimi na kuniabudu nitakupa miliki yote ya ulimwengu huu. Yeye hakujua kwamba vile anavyosema kwamba vya ulimwengu huu, yule anayemwambia ndiyo vya kwake. Haleluya. Kwa hiyo tujue kwamba ibada ni kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa ninarudi kwenye ibada ya watakatifu, ibada ya kumwabudu Mungu.
Kama vile shetani alivyotaka aabudiwe kwa kunyenyekea, kwa kusujudiwa. Jamani, hebu tuseme tu ukweli. Kuna mtu ambaye anaweza akasujudu bila kunyenyekea? Yaani maana yake kama utasujudu bila kunyenyekea, utakaa hivi halafu uiname hivi, uso kweli utagusa chini, maana kusujudu lazima ufike chini. Lakini ukiwa hivi, maana yake unanyenyekea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kunyenyekea inaleta ishara gani mbele za Mungu? Inaleta ishara ya kusalenda mbele za Mungu kwamba yeye ni mkuu kuliko vitu vyote. Yeye anastahili kupewa sifa. Yeye anastahili kuabudiwa, kwa maana matendo yake ni makubwa na ni ya ajabu, na hakuna kitu kingine ambacho kinastahili kuabudiwa wala kusujudiwa isipokuwa ni Mungu tu pekee. Ni Mungu tu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiyo anayestahili kuabudiwa peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini katika ibada ya kumwabudu Mungu vipo vipengele vitano ambavyo katika ibada hiyo ndivyo vinavyokamilisha ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna vipengele vitano ambavyo vinakamilisha kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Kama unaandika, unaweza ukaandika kipengele cha kwanza katika ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Namba 1 ni maombi. Bwana asifiwe. Kipengele namba 1 ni maombi. Kipengele namba 2 cha kumwabudu Mungu aliye hai ni sifa. Kipengele namba 3 cha kumwabudu Mungu wetu aliye hai ni shukrani. Kipengele namba 4 ni sadaka. Kipengele namba 5 ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili ibada ikamilike ya kumwabudu Mungu. Unajua ninaposema ibada ya kumwabudu Mungu, zipo ibada nyingi na ambazo wala sio dhambi mbele za Mungu, zinampa Mungu utukufu, lakini sio ibada ya kumwabudu Mungu. Mfano wake mmoja, nimesema zipo nyingi, lakini ngoja nikwambie tu moja, ibada ambayo huwa tunafanya lakini sio ya kumwabudu Mungu na wala sio ya nini, labda inaweza kuwa ni ya kumsifu, sio ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna taratibu zetu za KPMC motomoto. Mzazi anapokuwa amepata mtoto, basi wakati ule mtoto tunakwenda kumtoa nje, huwa tunafanya ibada pale. Haleluya. Tunafanya ibada. Sasa wakati tunafanya ile ibada, wakati mwingine hivi vipengele nilivyovisoma vitano vinaweza vyote visifanyike, lakini hiyo nayo inaitwa ni ibada. Haleluya. Sasa kwa kuwa tumekwisha kuona kuna vipengele vitano ndani ya ibada ya kumwabudu Mungu, hebu tujaribu sasa kuingia ndani ya hivi vipengele vitano, lakini niombe tuingie ndani ya vipengele viwili, kama Mungu atatuwezesha vitatu. Tujaribu sasa kufafanua na kuzama ndani, sifa ni nini, shukurani ni nini, sadaka ifanyweje, maombi afanyejwe. Lakini niombe leo tufafanue kipengele namba 2 ambacho ni sifa. Na baada ya hapo tutaenda kufafanua kipengele namba 4 ambacho ni sadaka. Hivi ni vipengele vilivyomo ndani ya ibada ya kusifu Mungu aliyo hai au ndani ya ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Tutaangalia kipengele namba 2 ambacho ni sifa. Haleluya. Tunaposema sifa tunamaanisha kumsifu Mungu tunapokuwa ndani ya ibada. Ukisha kuja mahali hapa kwenye ibada ya kumwabudu Mungu, kuna kipengele utakachokutana nacho cha kumsifu Mungu. Sasa lazima hicho kipengele ukifanye kwa utaratibu unaotakiwa. Ukifanya tofauti na utaratibu unaotakiwa, wakati mwingine baraka za Mungu zinaweza zikakupita. Yaani kipengele hicho hata tukimaliza ibada watu wanakuambia, leo sifa ilikuwa nzuri sana, tumesifu vizuri. Wewe unasema, mbona mimi sijaona? Yaani sijaona kabisa, sijaona. Kwa sababu hujajiweka vizuri kwenye kipengele hicho cha kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Zaburi sura ya 150 na mstari wa kwanza. Tuone Daudi anasema nini juu ya kumsifu huyu Mungu wetu aliyo hai. Mungu wetu anapenda sifa. Ukisoma Biblia utagundua neno moja kwamba Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu anapenda watu tumsifu, tumchezee, tumwimbie, tumshangilie. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utagundua kwamba kule mbinguni kuna wazee 24. Kazi yao ni kuimba na kusifu mbele za Mungu. Kumbe anapenda sifa Mungu. Sasa kwenye kipengele hicho cha sifa kinapokuwa kimefika, usifanye mchezo, sifu kama inavyotakiwa. Sifu kwa nguvu na kwa moyo. Soma Zaburi 150 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Mstari wa pili, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Endelea.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hiyo hata walevi, wachawi walitakiwa wamsifu Bwana. Ila wanafanya tu ubishi, ubishi, ubishi. Lakini Biblia inasema na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kwa zeze, kwa kinubi, kwa filimbi, kwa matari, vyote tuvikusanye pamoja tumsifu Bwana. Daudi ndivyo anavyosema, tumsifu Bwana. Sasa utajikuta wakati tukiwa hapa sasa tunasifu Mungu. Mtu mwingine badala ya kusifu mbele za Mungu anajua nimekuja mbele za Mungu kwenye ibada, na hiki ni kipengele ambacho kipo kwenye ibada cha kumsifu Mungu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu kipengele hicho hata ndani ya PMC kipo. Badala ya kumsifu Mungu, yeye mwingine ndio kwanza yuko kwenye simu. Sio muda wa simu, sio muda wa kuangalia mwenzako amevaaje. Ni muda wa kusifu. Tunaposifu tunavuta uwepo wa Mungu. Eden Kwaya, ninawashukuru. Yaani sijui wakati ninaandaa hili somo, sijui kama Roho Mtakatifu aliwatembea kwamba Jumapili muimbe huo wimbo huo wa kwanza. Sifa, sifa, sifa. Umeona? Sifa. Paulo na Sila wakati wanasifu tu, sio maombi. Biblia haisemi kwamba waliomba sana wakafanyaje.
Hapana, ni sifa tu ndio iliyosababisha milango ya gereza minyororo nga. Kwa hiyo usidharau sifa. Wakati mwingine Mungu anafungua, wakati tu tunasifu tu, anakufungua. Wakati unasifu umejiachilia mbele za Mungu, unaimba hosana, una vifungo vinaachilia. Bado hata maombi Baba hajaweka mkono juu yako, vifungo tayari vimekwisha achilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumezama kidogo ndani ya kipengele cha sifa. Kwa hiyo kifika muda wa kusifu, sifu. Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi mfano kama ungepata habari kwamba umechaguliwa kwenda kuimba mbele ya Samia, rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa rais, umechaguliwa kwenda kuimba mbele ya Samia ukaimbe. Hivi fikiria kama angekwambia lakini tumekupa muda wa mwezi mmoja ujiandae, siku 30 usingelala. Na kuambia ukweli, zote unafanya mazoezi, nikachezeje, nikafanya mbele ya mkuu wa dunia. Hivi nitachezaje? Nitafanyaje? Kwaya tutafanya step gani? Tutarukaje? Mnale solo atasolo vipi? Nafikiri tungetafuta mwalimu sijui kutoka Kongo, sijui wapi, sijui Nigeria, ili kwamba sasa tunakuja mbele ya mkuu, mbele ya mfalme, mbele ya Mungu ambaye ni Mungu wa miungu. Halafu wewe wakati wa kusifu, Bwana asante Bwana. Haleluya. Bwana atuhurumie. Kama ungejua kwamba ninayemuimbia, ninayemsifu, ninayempa sifa na utukufu, yeye ni mkuu kuliko wote walioko duniani, kuliko wote watawala wa dunia hii, nafikiri ungekuja kwa kunyenyekea na ungepaza sauti, na tena ungesema, sifa hizi ninazo kusifu naona hazitoshi, Mungu niwezeshe tena nijue namna ya kukusifu, namna ya kukuabudu Mungu sijui mimi, hebu nisaidie kwa kuugua. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa waimbaji wa sifa, wakati mwingine sasa, sisemi leo wala jana, wakati mwingine ni kipindi cha kusifu Bwana. Wewe mwimbishaji wa nyimbo za sifa sasa unaimbisha, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa wakati wa kumsifu Mungu. Huo ni wimbo wa baadaye wa maombezi, baadaye tutakapokuwa tunaomba. Jamani, tunaelewana? Sio muda wa shetani ameshindwa, shetani, hapana. Ndio maana kuna vipengele ndani ya ibada. Hata nyimbo za kwaya hapa, nyimbo zenu za kwaya, mimi huwa nazisikiliza. Kuna nyimbo za kumsifu Mungu, kuna nyimbo za kuhubiri. Sasa wakati wa kusifu usichague wimbo wa kuhubiri. Bwana asifiwe. Sasa atajiuliza sasa huu ni muda wa kunisifu au huu ni muda wa kuwahubiri watu? Nitume malaika gani hapa huu wakati? Sasa nitume, bwana nilishaandaa sasa malaika wa kupokea sifa, malaika mwenye chetezo cha kupokea sifa. Sasa mbona tena utamchanganya Mungu? Haleluya. Wakati wa vita, tunapofanya vita hapa, Mungu anashusha malaika wa vita. Wakati wa sifa, Mungu anashusha malaika wa kupokea sifa. Haleluya. Haleluya. Tumezama kidogo ndani ya kipengele cha sifa. Basi tuhame hapo, twende kwenye kipengele cha sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo nimekwambia katika ibada ya kumwabudu Mungu lazima kuwepo na kipengele cha sadaka, kwa sababu kutoa ni jambo ambalo Mungu mwenyewe alilianzisha yeye mwenyewe. Yaani swala la kutoa halikuanzishwa na mwanadamu, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye alianzisha swala la kutoa. Na ndio maana tunapokuwa kwenye ibada tunamtolea Mungu. Na Mungu mwenyewe tumesoma vitabu vingi sana vinavyohusiana na utoaji wa sadaka. Wakati mwingine Mungu amekuwa hata akiwatumia watumishi wake kuwajaribu kwamba je, huyu mtu amesimama kweli, ana imani kweli ya kumtumikia kwa njia ya sadaka. Kwa mfano kama Ibrahimu, Mungu alimjaribu kwa njia ya sadaka. Lakini Mungu mwenyewe ndiyo mwanzilishi ya utoaji. Alimtoa mwana wake wa pekee akaja hapa duniani ili sisi tukombolewe. Yesu akafanyika sadaka pale msalabani. Yesu akajitoa pale msalabani. Mungu akamtoa Yesu pale msalabani ili sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo sadaka ni kipengele ambacho ni muhimu sana ndani ya ibada. Ndiyo maana nimekuambia hata wale ambao bado hawajamjua Mungu, wanaabudu mizimu, wanaabudu mashetani, wanaabudu miti, na wao pia wanatoa sadaka. Siku moja nikapita sehemu wamefanya ibada. Unajua wale jamaa wao huwa wanafanya ibada mara nyingi usiku. Sasa mimi hata huwa najifikiria wale jamaa wanashabaha sana. Usiku giza. Tena taa hawataki. Wao kwenye giza ndio wanafanya sadaka. Sasa sijui huyu Mungu wao ni wa giza, mimi huyu atakuwa wa giza. Bwana asifiwe. Nilipopita mahali pale nikakuta kuna mafiga matatu, la kwanza, la pili, la tatu. Lakini kwenye hayo mafiga pembeni yake nikaona kama kuna chungu kimevunjwa na kama maji maji pale. Halafu nilipoangalia pembeni nikaona jogoo yuko pale. Unajua zamani zile miaka ya nyuma, hata hawa wenyewe wanaofanya ibada za kishenzi walikuwa bado hawajajanjaruka. Eti jogoo alimuacha pale pale. Mimi nikafika pale nikamuona yule jogoo, nikasema mimi huyu jogoo huyu mimi simuachi. Unajua kipindi kile sisi tulikuwa tunapenda kwenda kuoga mtoni. Yaani mnakusanyana mnaenda kuoga mtoni, ndio mnaenda kuoga. Sasa wao walikuwa wanapenda kufanya ibada sehemu hizo za mitoni mitoni. Sijui Mungu wao ni wa mito, mimi sijui. Mimi nikasema mimi huyu jogoo mimi simuachi. Wakasema wewe wenzangu, wewe acha, vitakurukia vina pepo, sijui nini. Nikamwambia wewe, mimi jogoo simuachi. Nikamchukua jogoo, nikakumbuka lile neno mama aliniambia vile visadaka nirudishe. Nikamwambia nikimwambia jogoo nimemuokota tena kule, mama ataniambia rudisha jogoo. Na kule ambapo tulikuwa tunaenda kuoga ilikuwa mbali, tulikuwa na vibeskeli vile vya miti vile. Sasa kurudisha tena kule itakuwa hapana. Nikamwambia bwana, mimi huyu jogoo nimemnunua, kwa hiyo acha akae hapa. Mimi moyoni nikasema sasa huo uchawi wao mimi nataka niuone. Jogoo yule alikuwa akakuwa, mimi sikupata hata homa wala malaria wala nini. Jogoo mpaka nikamuuza. Lakini hawa sasa hivi bwana, hata manyoya huyaoni. Manyoya huyaoni. Wakuachie. Kwa hiyo sadaka, tunapokuwa kwenye ibada, sadaka ni kipengele cha muhimu sana. Lazima tumtolee Mungu. Haijalishi tunatoa ni design gani, yani ni style gani ya kumtolea Mungu, lakini zote ni sadaka. Bwana asifiwe. Lakini tuangalie ni jinsi gani tunavyopaswa kumtolea Mungu. Ni namna gani tunaweza tukakosea kumtolea Mungu na sadaka zetu zile tunazozitoa zote zikawa ni bure. Yaani kujitahidi kwako kote na kuleta mbuzi na jogoo na sadaka na nini, umefungasha mizigo, bado ikawa ni bure mbele za Mungu. Tujifunze ni kitu gani kinaweza kikatutenga na baraka za Mungu, ni kitu gani kinaweza kikatufanya sadaka tunazozitoa zisionekane zina maana mbele Ya Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu cha Mathayo. Tusome tu hiyo hiyo Mathayo. Unajua Mathayo bwana ana mambo mazuri sana. Ni kama Paulo. Ukisoma Injili za Paulo unaweza hata muda wa kula ukakupita. Soma Mathayo sura ya 5 na mstari wa 23. Tuone ni kitu gani kinachoweza kufanya sadaka zetu tunazotoa hazina maana kabisa mbele za Mungu, na tufanyeje ili tutoe sadaka zetu zikiwa ziko safi na zikapokelewa vizuri mbele za Mungu. Soma Mathayo sura ya 5 na mstari wa 23.
Biblia inasema Mathayo 5:23, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kusoma hapo? Wote tunatoa sadaka. Wanafunzi wote tunatoa sadaka. Ulishawahi kupaelewa hapo huo mstari? Sasa umetoka nyumbani, wewe na mume wako, wewe na mke wako, jana mmekwazana, hamjaelewana. Tena unawahi kama mimi nilivyowahi. Wangapi wamewahi? Baadaye mtunyoshe mikono waliowahi kabisa leo. Amina. Bwana atubariki. Sasa nyumbani hakuna mapatano, hakuna maelewano. Biblia inasema hivi, usitoe kwanza sadaka yako. Kama bahati nzuri mwenzako mliokosana naye anashiriki katika madhabahu hii, basi msubiri pale na sadaka yako. Ndivyo inavyosema Biblia, na sadaka yako umwambie Bwana, naomba unisamehe. Utengeneze kwanza, ndipo ulete sadaka. Bwana ataipokea hiyo sadaka. Sasa wewe jirani zako imekuwa ni kikwazo, yani wewe hueleweki, yani majirani wanasema hasa huyu hata kusali sangeacha tu, anasali vya nini? Anasali nini? Ushuhuda mpaka mtaa wa pili wanakusema vibaya, alafu na sadaka zako, na sadaka zako tena unatona unabonyea na kubonya. Mungu anasema nenda kwanza upatane na mshtaki wako, ndipo ulete sadaka. Kwa hiyo ukibeba ng'ombe wa 700,000 yule wa maziwa wa milioni 7, milioni 3 ukaleta hapa madhabahuni, kama jana mmegombana na mwenzako ndani na bado hujafanya suluhisho, bora ungeenda ukamuuza huyo ng'ombe na kisha ukafanya mapatano ukaleta. Lakini Biblia kwenye kitabu hiki cha Mathayo inasema hivi, ufanye kwanza mapatano kisha ndipo uje kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwenye kipengele namba 4 cha sadaka. Watu wengi tumekuwa hatulijui hili. Mtu mwingine akaniambia, unajua ukitoa sadaka nyingi, ukiwasaidia watu sana, ukifanyaje, Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe. Wakati sadaka yenyewe unaileta tayari hujafanya mapatano na wale watu ambao umewakwaza. Sasa yeye atakusamehe vipi na wakati bado hujafanya connection nao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu na sadaka zetu, lazima tujikague kwanza mioyoni mwetu. Ni kipi ambacho nimemkosea mwenzangu? Ni lipi ambalo nimemkwaza mwenzangu? Ni lipi ambalo mwenzangu amenikwaza? Hivi ulishawahi kwenda kuomba msamaha na wakati wewe huna kosa?
Bwana asifiwe. Yaani unamuona mwenzako amechukia, lakini wewe ukiangalia huna kosa, unaenda kuomba msamaha. Ni kazi. Zipo mbinu lakini za kufanya wakati unaenda kwake ili kusuluhisha hilo jambo, ili unapoleta sadaka zako Mungu azipokee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mfupi tu wa jamaa mmoja alikuwa anaitwa kwa jina maarufu, alikuwa anapenda kumuita Baba Heguye. Huyu mzee yeye alikuwa anaishi maisha ya shida sana. Yaani kama ni kufanya biashara alifanya, lakini hakufanikiwa. Lakini unajua unapokuwa unatafuta unakutana na mambo mengi. Na siku zote wanasema mtafutaji hachoki. Sasa yeye katika kutafuta alikuwa anafanya biashara ya kuuza mbao. Sasa wakati anaenda kuuza sasa zile mbao sokoni, anakutana na watu, yeye anapeleka ka pick up kamoja. Sasa anakutana na watu wamebeba masime, yani masamtela. Si mnajua samtela jinsi ilivyo? Yaani samtela imebeba mbele hapa na huku nyuma, imejaa mbao. Sasa mzee yule, kwa sababu hata mtaji wake ulikuwa ni mdogo, mbao zake wakati mwingine ananunua za bei rahisi ambazo zimepinda pinda, ambazo wakati wa kuchana walichana na sehemu ambayo inabunguliwa. Sasa biashara kwake inakuwa ngumu. Watu wanapeleka ubao umenyooka kutoka hapa hadi kule futi 20. Yeye pick up haiwezi kubeba futi 20, inabidi aweke 10, 12. Biashara kwake inakuwa ngumu. Lakini akawa anapata marafiki, anaongea nao. Siku moja akapata rafiki ambaye yeye ni tajiri, analeta magari ya mbao mengi tu. Akamwambia, bwana, naomba unisaidie mimi bwana, hii biashara nataka kuacha, inanishinda. Tangu nifanye sipate kitu. Na hata gari nikikodi linafia njiani, mbao zinanyeshewa, yani nikileta hapa sokoni wateja sipate wateja. Yule jamaa akamwambia, sasa wewe biashara unaifanyaje? Sasa mimi biashara bwana nafanya hivi hivi unavyoona. Tunajua tena sisi walokole bwana. Jamaa akasema, wewe ni mlokole? Oh. Akasema sasa bwana, naomba tukiuza huu mzigo uje nyumbani tuongee vizuri. Kweli wakafanikiwa. Yule jamaa kauza kwa bei ya hasara hasara hivyo hivyo, akaenda nyumbani kwake wakaongea. Yule jamaa akamwambiaje, bwana, kama unataka kufanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa, inabidi uje upande wetu. Kama utakuja upande wetu utafanikiwa, lakini kama utakuwa bado huko upande wa huko, na hiyo pick up yenyewe siku moja utaanza kukodi toroli badala ya kukodi pick up. Jamaa akasema, Mungu wangu, itakuwaje mimi na watoto wanasoma na nini? Aibu. Wakamshawishi, wakamshawishi, hatimaye yule jamaa akafanyaje? Akakubali. Ni kweli wakampeleka sehemu ambayo wanafanya ibada kama hivi tunavyofanya ibada. Wakamwambia, bwana, inabidi uandae na sadaka. Yule jamaa akaandaa sadaka, akaenda kwenye ibada. Wakasema, bwana, sadaka zetu tunazotoa huku tunatoa sadaka ya damu, hatutoi sadaka za kawaida. Kwa hiyo andaa tu, kama ni mbuzi au kama ni kuku, kama ni ng'ombe, andaa. Jamaa akasema, sasa hapa safi, hapa ndo penyewe. Mimi nikafikiri wanataka damu ya mtu, kumbe ni damu tu za kawaida, hamna shida. Akajitutumua bwana, akanunua mbuzi. Siku ya ibada ikafika, wakaenda wakamkaribisha, naye akatoa ile sadaka, ule mbuzi akachinjwa pale, damu akapeleka wanapojua, nyama pale watu wakala, wakamaliza. Wakamwambia, bwana, sasa sisi tutakupa uwezo wa kupata hela, lakini utaweza masharti yetu? Jamaa yule akasema, kulingana na shida ambazo nimeshazipitia, kwanza ninashukuru kwa sababu sadaka yenu ni nyepesi. Sidhani kama kuna mtihani mwingine ambao unaweza ukanishinda. Jamaa yule akamwambia, sawa, hamna shida. Sisi bwana, mtihani wetu huwa sio mkubwa sana kama hao wengine, mara kutoa watoto kufanyaje, hapana. Sisi kwa sababu kisha kutoa sadaka, mtihani wetu tu ni mmoja. Tutakupa hela na tutakupa uwezo wa kufanya biashara na kila mtu atakuona wewe ni mtu wa thamani. Lakini sharti letu ni moja tu.
Tunakuomba sana katika mizunguko yako yote yote yote, usije ukajisaidia nje ya choo. Jamaa yule akasema, huu mbona mtihani mdogo sana. Mimi kwangu na vyoo mpaka vya nje na vya ndani, nitaendaje kwenye kichaka? Akasema hiyo rahisi sana. Wakamwambia bwana, siku utakapokiuka huu mtihani, sio kwamba pesa zako zitaisha hapo, wewe mwenyewe utakufa siku hiyo hiyo. Akasema hii ni kazi ndogo, yaani bora mngeniambia mengine. Jamaa yule bwana akasema, mimi nina vyoo, nina gari ya kutembelea, hata kama nikiwa mjini nikijisikia sina washa tu gari mpaka nyumbani, tatizo liko wapi? Unajua bwana, shetani ni mjanja sana. Ndio maana inatupasa kumwomba Mungu atusaidie na kumwomba Mungu atupe macho ya kuona mbeleni kuna nini. Yaani jambo likija kwako usilichukulie tu kirahisi rahisi, jaribu kujifikiria kwanza, je, hili mbeleni linakuwaje? Hasa ukizingatia kwamba wewe ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mtakatifu. Yaani zingatia hicho kitu kwamba hili jambo linapokuja kwangu baadaye litakuwaje. Yule mzee mambo yakaenda vizuri. Mbao sasa akawa anapata mbao safi, akanunua gari, akanunua na Esa Mtela. Gari ile ambalo alikuwa anatembelea akabadilisha, akanunua gari lingine zuri. Masharti akatekeleza vizuri kama inavyotakiwa. Sasa kama unavyojua biashara ikitanuka, miradi huwa inafanyaje? Inaongezeka. Sasa akawa anawatuma watu sasa kwenda wapi? Shamba kule kununua hizo mbao. Yeye anakuja tu kupokea nini? Kupokea mzigo. Sasa wale watu ambao walikuwa wanawatuma wakawa wanamuibia. Kila akipiga hesabu, hesabu mbona zinaenda tofauti? Kila akipiga mahesabu ile ya tuma na ambao zilokuja anaona hapana, hapa ni hasara. Yule mzee akasema hapana, kwa nini mimi mwenyewe nisiwe naenda? Kumbuka mbao zinatoka shamba porini, na aliambiwa usijisaidie nje ya choo. Mzee kwa siku moja bwana akasema hapana, mimi ngoja niende. Kawasha gari lake. Hebu fikiria kwa mfano kama ndo unatoka hapa Dar es Salaam unaenda kufuata mbao, unazitoa unazichukua wapi? Kama sio Morogoro nje ya mji, kama sio Iringa. Na Iringa yenyewe sio pale mjini, ni ndani porini kwenye msitu. Mzee yule akasema hapana, ngoja niwashe gari langu. Kawasha gari lake. Kafuatilia mbao zake. Kufika kule wakampokea. Sasa nafikiri ninyi hata ninyi mnajua vyakula vya watu wa vijijini na porini. Wakamkaribisha, bwana, ugali huo weka pale. Mzee akafinya, kala ugali, kala ugali, kala. Wakampa na maji ya mtoni, kanywa. Sasa acha tumbo sasa. Tumbo likaanza sasa. Hili tumbo nalo vipi? Kumbe maji yenyewe yale ya mtoni, yeye ana miaka hajanywa. Ugali ambao haujakobolewa, ugali na maharage hajala siku nyingi. Tumbo limepokea kitu kingine ambacho kiko tofauti, likaanza kumsumbua. Akaanza kufikiria, sasa yale masharti sasa hapa. Anafikiria choo kiko wapi mjini? Niwashe gari mpaka Iringa mjini. Kaona hapa kazi ipo hapa. Tumbo nalo linampelekesha. Kila kikaa mna kikaa kaa upande. Mzee vipi? Hataki kusema maana anajua hapa ni hatari. Mbona mzee mara anakaa hivi, mara anakaa hivi. Nini tatizo? Mzee akasema bwana, sasa mimi hapa nitafanyaje? Hii aibu. Hii aibu, huu uchafu kitoka sasa mbele za watu hapa, hii aibu. Akajisahau bwana mzee. Pa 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 pa, pa. Mbali mpaka kwenye kichaka. Kafika kashusha suruali yake, akainama hapo hapo. Yaani kile kitendo tu cha kuinama, mzee akapiga mweleka hapo hapo chini. Pu. Wale wafanyakazi wamesubiri. Subiri mzee, subiri bosi. Bosi ameenda wapi? Bosi ameenda wapi? Mmoja akasema jamani, lakini mimi niliona kama anapita hapa. Mbona gari lake lipo? Wakaanza kufuatilia. Unajua sehemu zile za vijijini, shambani, mapolini, ukikanyaga tu nyao zinabaki zinaonekana. Zinaonekana. Wakafuatilia kuja kumkuta mzee ameshalala chali na kitambi chake pale pale kwenye uchafu. Kwisha habari, amekufa. Bwana asifiwe. Shetani akikupa anakukopesha, siku ya kulipa utajuta. Tutoe sadaka hapa ambapo Mungu wa mbinguni yeye akitupa wala hatukopeshi. Wala hatukopeshi. Mungu akitupa tukimtolea Bwana sadaka.
Sasa ikiwa watu wanaotolea sadaka miungu wana masharti, je, sisi tunamtolea Mungu, kwa nini Mungu asituwekee utaratibu namna ya kumtolea? Zipo taratibu nyingi sana za kumtolea Mungu, lakini leo tumeangalia namna ya kumtolea Mungu sadaka. Kama una kikwazo na mwenzako, fanya kwanza marekebisho, fanya kwanza mapatano, ndipo umtolee Bwana sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Basi naomba nimalizie kwa kukupa mbinu ambazo zinaweza zikakufanya vipengele hivi vitano vyote vya ibada uvihudhurie, uvishiriki. Unapokuwa kwenye ibada unakuta kipengele kimoja kimekwisha, kipengele kingine kimekwisha, unaabudu nusu nusu. Sasa wewe kila siku ni nusu nusu. Kumbe inatakiwa vipengele vyote hivi vitano nilivyovisema vyote uvishiriki kwenye ibada. Maombi ushiriki, sifa ushiriki, shukrani ushiriki, sadaka ushiriki, neno la Mungu ushiriki. Tayari jumla ya kumwabudu Mungu, jumla ya ibada yote siku hiyo umeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbinu ya kwanza ili uweze kufanikisha sasa vipengele vyote hivi, fanya maandalizi yako mapema. Nakupa mbinu ya kwanza, maandalizi yako ya ibada yafanye Jumamosi mapema. Nguo yako ya kuja nayo kanisani weka sehemu vizuri. Sio leo una Jumapili hiyo hiyo siku ya ibada ndio unaanza kukagua gauni, nivae gauni gani? Mara hii haifai, hii haifai, suruali nivae. Muda unakwenda, utakuta kipengele cha sifa, kipengele cha maombi kimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiweka vizuri mambo yako, maana tunapokuja kanisani tunakuja tumevaa. Jambo la kwanza, weka nguo zako vizuri. Sisi tunapokosea siku ile ya ibada ndio unaanza kutafuta viatu, kwa unapangusa kwa, unatafuta Biblia iko wapi? Jumatano, Jumangapi ukuja kwenye ibada, katikati ya wiki hujasoma, unakunguta vumbi tu tu. Biblia hiyo. Haleluya. Bwana atuhurumie. Fanya maandalizi yako ya ibada mapema. Bwana Yesu asifiwe. Swala la pili, andaa moyo wako mapema. Omba kabla hujaja kwenye ibada. Ombea hata ibada, ombea moyo wako. Mungu apokee mahitaji yako. Andaa moyo wako kwa ajili ya ibada. Ndio maana tunakuwa hapa kwenye ibada, unakuta mtu mwingine anafurika Roho Mtakatifu, anatabiri, anafurika, anabubujika, lakini wewe meno jino kwa nyingine, huna kitu, kwa sababu maandalizi hujafanya. Roho Mtakatifu akija huku akitaka kuingia, anakuta maandalizi hamna. Yaani moyoni mwako kuna vilawama lawama, kuna vichukichuki, kuna vinini, kuna hasira, ndio yamejaa. Hujafanya maandalizi ya ibada. Bwana asifiwe. Sasa utajikuta, mbona yeye kila siku tu anafurika, yeye tu kila siku anabarikiwa. Ina maana Mungu ana upendeleo. Hana upendeleo Mungu. Mungu hana upendeleo, isipokuwa ni wewe tu hujaandaa. Sasa sikiliza nikwambie. Wakati mwingine ninaposema hivi unaweza kufikiri labda nakutania au nasema uongo. Fanya kuanzia Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, Jumamosi, fanya maandalizi. Fanya maandalizi yako ya ibada. Anza kuandaa nguo zako za kuvaa Jumapili, Jumamosi hiyo. Halafu andaa moyo wako Jumamosi usiku. Omba, ombea ibada, jiombee mwenyewe, omba Mungu afurike juu yako, omba tu ukiwa huko nyumbani kwako, halafu uje hapa kwenye ibada. Kama Mungu hajashuka juu yako, basi haya ninayosema yatakuwa sio ya ukweli. Bwana asifiwe. Ninakwambia tunapokuwa hapa kwenye ibada, Mungu anaposhusha utukufu, ni watu tu kama watatu, wanne, watatu wanaokuwa wanaiombea ibada. Hivi kuna mtu, niulize, kuna mtu alishawahi nyumbani kwake akaiombea ibada? Anyoshe mkono. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndivyo inavyotakiwa.
Maandalizi ya ibada, lazima tuiombee ibada. Ukiwa nyumbani, sio hapa nyumbani, ombea moyo wako, mwambie Mungu, ninakwenda kukutana na wewe, ninakwenda kukuabudu wewe, ninakwenda kukusujudia, naomba ukutane na haja ya moyo wangu. Ndipo unapokuja hapo unamkumbusha, unamwambia Mungu, si ulisikia jana nilivyokuambia? Fanya sasa, tenda sasa. Mungu anatuma malaika, anachukua yale maombi yako, anachukua yale maombi yako, anatuma, unamwambia Mungu, umeona? Umeona? Mungu anasema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Haleluya, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuishie hapa. Vipengele vilikuwa vitano, lakini Mungu ametujalia kuangalia vipengele viwili, sifa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niwashukuru wote ambao tumeanza nao na wale ambao wamekuta tunaendelea. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Haleluya. Basi naomba kama kuna mtu mwenye swali moja tu, naomba swali moja, kama tumekuwa hatujaenda vizuri, hujaelewa, karibishe swali moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Embu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu mumenielewa, na Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Amen. Amen.